Naam, hujambo na karibu. Huyu jamaa amefanya Bongo Flava iwe hivi ilivyo leo. Hiki kinachoendelea 90% ni mfumo ambao yeye ameuleta. Uwekezaji, promotion, drama, hata mitindo ya muziki wa sasa. Tukumbuke kwamba siku ambazo zimepita, siku kama ama tuseme kwa wiki, kulikuwa na mfumo kwamba Diamond na Zuchu kwamba ametengana, ila siku ya leo imethibitisha ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 5, wakachia kibao kizuri sana ambacho kinapatikana pale Boomplay na platform zinginezo pale hivyo, ambapo amekiachilia kinajulikana kama Raha. Tukumbuke Diamond kwa promotion na pia kwa drama, jamaa kabarikiwa sana, yani ana mifumo baada ya mifumo. Seme amebadilisha tasnia kwenye kuamini kuwa muziki ni burudani na kuonyesha kuwa muziki ni biashara yenye pesa ndefu. Tutakataa sababu ya ushabiki, ila kila mtu akikaa peke yake moyoni mwake anasema kwenye kweli Diamond Platnumz ameipa thamani Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. Basi hata kama kunao watakataa ama watakubaliana nami, ila Diamond ni game changer, ukatae ama ukubali. Mashabiki wamekaa na maoni yao mbalimbali kufanya upekuzi pale. Tunaona kama mmoja hapa anasema, siku zote mimi humuona Diamond kama tai, amefanya pia muziki wangu umependwa juu ya kupiga mfumo wake. Kuna mwingine hapa anasema, hawalai huwa sisikizi bongo but nasikiza Diamond Platnumz. Kama kuna wimbo amefanya juzi kwa Masaba, sio nchi tu ya Tanzania ama kupenda East Africa, mbali Afrika na dunia kwa ujumla wamekubali sana wimbo huo kwa Masaba. Tena mara ghafla tu, hata siku zijaenda sana, Raha pia inadondoshwa. Jamaa pia kwa kujituma, tumpe pongezi zake. Kuna Vanks anasema mpaka awe na busara, wengine wa magugu maji hawaoni iko kitu. Nasema mtu akifariki wengi ndio wanaona manufaa yake. Sema wengi alikuwa mzuri ama alikuwa na kera, but kuhai ni nadra sana. Maoni yako sijui ni yapi kutokana ina topic yetu na kibao kizuri ambacho kimedondoshwa Raha. Toa comment yako na tuwe kwa kushare, kusubscribe pia.